Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana na zote ambazo tunaenda mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady bana ameweza kushare na sisi video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram. Unajua mambo ya weekend, Zari mara nyingi huwa anavaibika sana. Lakini sasa kwenye hii video, kwenye hizi video ambazo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, anasema kwamba mwanaume wake ambaye ni Shakib huwa hapendi, ameshamzuia sasa hivi Zari kuwa anatoka kwenda kupata burudani kama yeye mwanaume hayupo. Kwa hiyo manake Zari sasa hivi yuko under control, yani yuko chini ya mtu anaendeshwa, kwamba wewe Zari sitaki nikuone unafanya hiki, na Zari inabidi atekeleze. Asipofanya hivyo basi kuna kesi itaibuka hapo nzito kweli kweli. Na ni jambo zuri sana. Just imagine mwanamke kama Zari the Boss Lady anamtii mume wake. Mwanaume licha kuwa anasema kwamba hana pesa, lakini Zari anamuogopa. Wangekuwa ni wanawake wetu wengine jamani, kakiwa tu kanamiliki hata kibanda tu kidogo, yani cha mtaji hata 500,000, 600,000, kinamvimba kweli kweli, kinaringa, kinamvimbia mwanaume wake. Lakini Zari licha kuwa na pesa nyingi, ana magari, ana kila kitu, bado anamheshimu mume wake. Hapa anakuambia kwamba mwanaume wangu bana ameshanizuia, najua mwanaume wangu hapendi usiku kama huu mimi kuonekana nipo sehemu kama hizo, lakini akishaniambia kwamba nataka nikuone nyumbani, ni dakika 30 tu nitakuwa nimeshafika. Just imagine, maanake Zari licha kuwa amepewa mwaliko na marafiki zake, vitu kama hivyo, ameenda kuenjoy, lakini mwanaume wake hapendi hicho kitu. Kama hapendi, inabidi mwanamke uheshimu. Usijilete ujeuri. Sasa kuna wanawake wengine ambao kiukweli mpaka unasema kama hivi, huyu namna gani, vipi huyu mwanamke nimemuoa au amenioa? Kwa hiyo unakuta mwanamke ni jeuri, anakujibu anavyotaka. Kwa hiyo nataka nisiende kuenjoy na marafiki zangu, ulinikuta nakula bata, kwa hiyo naomba niende hasa bata. Ni kipindi hicho ulikuwa hujaolewa, na sivyo umeshaolewa. Lazima baadhi ya vitu vibadilike. Nilikukuta na enjoy, basi kama ni kutoka, unapenda kutoka, nisubiri mimi nikiwepo tutoke pamoja, na sio ufanye maamuzi ya wewe mwenyewe tu, naamua kuchomoka, nataka niende club na kuwa haipendezi. Tuangalie video ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuzipost kwenye page yake ya Instagram, alafu tujadili mambo matatu hapa baada ya hizo video kuwa umezitazama. Kama umetoka kuziangalia, unaona Zari alikuwa anavimbika kwelikweli, lakini ndio hivyo akakwambia mwanaume wake bana hapendi. Je, wewe mwanamke ambaye unanisikiliza Mwana Together Online, wewe pia unamtii mume wako kiasi hiki? Kwa sababu ni wachache sana jamani, kama nilivyosema ni wachache, kwa sababu tunaishi huku mtaani, tunaona maisha jinsi yalivyo. Wanawake walio wengi wenye kipato ni wachache sana ambao wanaheshimu wanaume zao. Kuna dada moja hivi anakuwa anawatetea sana wanaume. Anasema kwamba mwanaume ndo mtu pekee ambaye anaweza kuoa mwanamke ambaye hana elimu kabisa, wakati yeye ana PhD, ana masters na vitu vingine. Umeona, lakini mwanamke mwenye masters kuolewa na mtu ambaye hana elimu, kiukweli hicho kitu inakuwa ni kipengele kweli kweli. Ni wachache mno ukikuta mwanamke ambaye kasoma, let's say ana level labda ana bachelor degree au ana masters, ana PhD, doctor, vitu kama hivyo, alafu ameolewa na mtu labda ana elimu ya form 4, Inakuwa ni wachache sana. Ndio hao tunasema kwamba huyo mwanamke anakuwa na upendo wa dhati juu ya yule mwanaume wake. Lakini pia na hao hao unakuta ambaye ana elimu yake au ana biashara zake, ameolewa na huyo kijana au mtu ambaye hana chochote. Mara nyingi kusalitiwa huwa kupo. Sometimes ni ile anakuambia nipo kwenye vikao, nenda sehemu fulani, si kuna mjadala wa nini nini, mara tunataka tujadili jinsi nchi ambavyo inakuja kukua kiuchumi. Mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo mwisho siku anakuwa anaenda kule anafanya mambo ya ajabu na inaishia tu kwa wewe unakuwa unadanganywa. Kwa hiyo kinabaki tu kwamba wanaume jamani, tutafuteni pesa ili haya mambo, hizi fedheha ndogo ndogo zisiwepo. Lakini kwa Zari, Zari inaonyesha kwamba kidogo namuona kama vile mwanamke ambaye anajielewa, haendeshwi na muhemko wa pesa, ila anaangalia moyo wake unataka nini, hisia zake zinamsukuma afanye nini, na sio kutaka tu bana huyu ni mwanaume na mimi amenikuta nakula bata. Mwanaume kama akisema kwamba Zari, kuanzia leo sitaki nikuone unazulula, unatoka nyumbani kwenda kwenye clubs, unatoka nyumbani unaenda kwa marafiki zako kwenye parties, hadi mimi niwepo. Wanasema kwamba oh, pala ni wivu. Hapana. Sometimes anataka kuonyesha kwamba tofauti wa ukiwa na mme na ukiwa hauna mme. Zari kipindi kile kuna Dark Stallion, tulikuwa tunaona Zari alikuwa anafanya kila kitu na hatukuwahi kuona Zari akisema issue kama hizi kwamba Dark Stallion labda anakuwa anamzuia baadhi ya vitu asifanye. Hakuwahi kusema Zari the Boss Lady, manake Dark Stallion yeye alikuwa analizika tu na Zari, chochote ambacho anajisikia kukifanya Zari afanye, popote atakapotaka kwenda aende. Lakini huyu mwanaume yeye kidogo anataka kuonyesha tofauti, licha kuwa ni mdogo kiumri, lakini akili yake imekomaa, imepevuka, akili ni kubwa. Kwa hiyo hataki kumuona Zari akiwa ni mtu ambaye anazulula huko usiku. Unajua kuwa ni mwanamke mzuri by the way, lazima umlinde. Mwanaume siku zote tunatakiwa tuwalinde wanawake zetu no matter what. Lazima tujitahidi sana, tunakuwa karibu na wanawake ambao tunawapenda, tusije tukachukuliwa mali zetu, unajua pisi zetu hizi, ukakuta mwanamke ameenda somewhere, kumbe kuna tajiri mmoja kule ambao yeye huwa anamtafuta Zari. Ameshapewa taarifa kwamba Zari pia atakuwepo kwenye hii event ya leo. Kwa hiyo kama unaweza kuja basi uje. Mida ya saa ngapi hivi, saa 6 saa 5 atakuwa around. Kwa hiyo njoo uweze kumuona. Kwa kuna hao watu wa hivyo, na kuna hata kama unajifanyaga ni mwanamke ambaye ni strong huwezi kutongozeka, lakini kuna watu ambao wanatongoza hata kwa madawa. Akikushika tu akikuongelesha tu akakwambia hi Zari, tayari kichwa chako kinaruka, sema maskini huyu kaka ananukia vizuri, huyu kaka jamani, jamani, huyu kaka mimi jamani, huyu kaka kumbe ni dawa, maskini wa Mungu. Kwa hiyo hata kama uko na msimamo wa namna gani vipi, basi unaweza ukajikuta umemsaliti mpenzi wako, na baada ya hapo ndio unaanza kujutia, why nimefanya kitu kama hiki, imekuwaje kuwaje, aliniwekea dawa. Hapana. Ni utaalamu ambao tunatumia sisi wanaume. Kwenye kikao cha 36 ambacho tulikaa, tuliweza kujadili mambo mengi sana kuhusiana na wanawake kama nyie, wale wagumu wenye misimamo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za hizo ni baadhi ya story mbili tatu ambazo tumeweza kupiga hapa baada ya hizo video za Zari the Boss Lady kwa zimepostiwa kwenye page yake ya Instagram, na akasema kwamba mwanaume wake hapendi kumuona katika mazingira kama hayo, lakini hana namna, inabidi aende. Ila akipigiwa simu akamwambia kwamba nataka nikuone nyumbani mara moja, basi Zari chapu haraka anaamsha kurudi nyumbani kwenda kumpa furaha mwanaume wake, hataki amkwaze kwa sababu anampenda kweli kweli. Ndo hivyo bana jamani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa updates na info zaidi. Ciao.